Njoo. Kuna siku tulienda kufanya huduma kwake. Alipotuchukua nikamwambia huyu ndugu nisindikize. Kwa chanzo cha haya matokeo ni huyu hapa. Kuna maneno alikuwa anaongea naye tulivyoenda mpaka tunarudi. Mimi nilinyamaza kimya, sikukomenti chochote. Tulipoondoka pale, kile ambacho Mungu aliniambia nikaenda kumwambia mkeo, na ndicho hiki ambacho kimetokea. Mungu anapofanya hapitishi tarehe wala siku. Lakini niombe tuwaombee. Jambo lolote linalotoka kwa Mungu lina vita, lina vita vikubwa sana, na tunapowaombea ile vita mnayoiona kwetu sisi huwa ni maradufu, na tukiamua kuwaombea sisi ndio huwa tuna mapambano. Juzi mtu mmoja kanipigia, simjui mpaka leo, simjui kabisa, namba ngeni, kapiga saa 5, ndio mchungaji, wewe ndio Munga, mchungaji, acha kuchonganisha watu. Kaambia, nilifanya tu akakata simu. Nikasema huyo analo jiwe la gizani, sema amen. Kwa hiyo huwa tunayabeba yote, huwa tunayakubali yote. Namtukuza Mungu sana, ushuhuda wake ameushuhudia kisiasa. Tripu moja ya kwenda kwenye masomo analipwa milioni 1. Sasa mimi si ndo baba yake? Nataka nimfungulie kama vituo 5 vya chuo cha Biblia. Akienda hapa milioni, akitoka hapa milioni, akienda milioni. Sasa inabidi mseme kabla ya kuanza kula bata mjini. Ningetamani nione mmejenga, ndio maombi tunataka tuwaombe sasa hivi. Lakini sikia, unapokuwa na mpendwa mwenzio, uwe makini sana katika kuzungumza na katika kuelewa. Roho Mtakatifu anafanya kazi popote. Roho Mtakatifu ana wakati wa kumjenga mtu popote. Mimi nilishangaa sana wakati ndugu yangu Cosmas anaongea naye, na nilivyokuwa najua mapito ya ndugu yangu, nikasema atasema mimi ndio nimemwambia. Lakini nashukuru Mungu tangu siku ile, yamkini yeye alikuwa anaongea, huyo alikuwa anasikia, ila mimi kuna vitu nilikuwa naviona ambavyo nilijua.